Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanamuziki maarufu wa kundi la Sauti Sol la nchini Kenya ni miongoni mwa wasanii wa Afrika Mashariki watakaoshiriki katika tamasha la Rhumba Festival litakalofanyika nchini Agosti 30.
Yeah. We only love, nakupenda tena nina imani sana, ushanitega.
Mratibu wa tamasha hilo ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa TIST International, George Kiatika, amesema litafanyika kwenye ukumbi wa Next Door Arena Oyster Bay.
Limited tunajihusisha na shughuli nyingi upande wa burudani, na hapa mbele yenu tunatambulisha tamasha la Rhumba Festival ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2019 katika ukumbi wa Next Door Arena Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Kundi la Sauti Sol kutoka Kenya ndio watakuwa wanatumbuiza na wasanii wengine kutoka hapa nchini. Kwa hiyo tunaomba kuchukua hadhira hii kwa kukaribisha Watanzania wote kwa ajili ya kuja kuona burudani ambayo itaonekana siku hiyo. Tumeamua kufanya mziki wenye maadhi ya rumba ambao kwa watu wengi wanashindwa kutofautisha mziki wa rumba na mziki wa dance. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni mziki wa aina moja ambao ni maadhi ya rumba ndio yatakuwa yakipigwa. Na watu wote tunavyojua mziki wa rumba kwamba sio mziki ambao una fujo na kelele, ni mziki wa taratibu, watu wamevaa suti, wamekaa kwenye meza zao. Kwa ni event ambayo ni VIP. Na watu wote ambao tunawakaribisha au mandhari ya watu tunaowalenga watu wa kipato cha kati na kipato cha juu, liwe tamasha la tofauti tofauti na matamasha mengine, kwamba waje taratibu, watu wamevaa vizuri nadhifu, wanakaa pale, wanapigwa mziki mzuri wa aina ya rumba kwa ajili ya kutoa burudani ambao tunahisi Watanzania walikuwa wameikosa kwa kipindi kirefu.
Naye meneja masoko wa TIST Anei Moses amesema wasanii hao kutoka Kenya watashiriki kwa mara ya kwanza katika tamasha hilo ambalo litafanyika kila mwaka nchini. Mkuu wa kitengo cha uzalishaji Neema Mbuya amesema wamejiandaa kufanya tamasha hilo bora ambalo litawalenga watu wa kipato cha juu na cha kati.
Pate kuelewa kwamba tofauti ya rumba na mziki wa dance. Rumba ni mziki ambao unapigwa kwa mahadhi ya taratibu, while dance ni mziki ambao mbeleni unabadilika. Kwa hiyo kwa lugha nyingine mziki wa rumba tunasema mziki wa kistaarabu. Kwa hiyo wapenzi wetu tunaomba mje kwa wingi. Ni mziki ambao ukija unaenjoy, utafurahi kwa hali na mali. Pili, TIST International tunawaletea hiyo Rhumba Festival ambayo tutaizindua rasmi siku ya tarehe 30. Tutasindikizwa na wanamuziki kutoka Kenya ambao ni Sauti Sol.
Subscribe MCL Digital.